So Mephibosheth alikuwa ni mwana wa Yonathani, na huyu Yonathani alikuwa ni rafiki ya Daudi. Jina la Bwana lipewe sifa. Yonathani alikuwa ni rafiki ya nani? Ya Daudi. So tunapata kuona ya kwamba Yonathani akaja akafa, Sauli pia naye akafa, lakini Mephibosheth akaachwa katika hali ya ulemavu. Haleluya. Sema kibali cha Bwana. Sema huruma ya Bwana. Huruma ya Bwana ilimtafuta Mephibosheth akiwa na ulemavu wake, akawekwa katika meza moja na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni Mungu ambaye haangalii mionekano, haangalii rangi zetu za ngozi, haangalii saizi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hasemi eti wewe ni mfupi sikutaki. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hasemi eti wewe ni makengeza sikutaki. Hapana. Haleluya. Mungu hawezi sema ya kwamba wewe ni kiziwi sikutaki. Hapana. Ndio maana wakati ambapo Musa alikuwa ameitwa na Mungu, Musa alileta sababu ya kwamba yeye ako na kigugumizi. Haleluya. Musa akamwambia Mungu ya kwamba Baba, mimi nina kigugumizi, chagua mtu mwingine, sifai kwa kazi yako. Mungu akamuuliza Musa, ni nani anayefanya wanadamu waongee? Haleluya. Ni nani anayefungua viziwi macho? Ni nani anayefungua viziwi masikio? Ni nani anayefanya vipofu waone kama si mimi? Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Mungu atakuchagua kinyume na matarajio yako, kinyume na madhaifu yako. And by the way, hata wale ambao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu walikuwa hawajakamilika. Haleluya. Walikuwa na madhaifu, walikuwa na mapungufu kama wanadamu. Na mfano mzuri tunauona ni Petro. Haleluya. Mfano mzuri ni nani? Petro. Petro alikuwa na mapungufu mengi, Petro alikuwa na madhaifu mengi, lakini Mungu hakumwambia eti wewe sasa sikutaki. Haleluya.